But what can you do? Management ashakwambia muda sio, anakwambia mazingira sio mazuri. So sababu kubwa ya mimi kuondoka kuto kufanya show ni tulifika pale mapema tukakalishwa pale takriban masaa 3 pasipo kwenda kwenye stage, na pale kulikuwa kuna vurugu tu ambazo hatujui za sababu gani. So basi tukaondoka, tukaona organizer alijipanga pengine kusema wakati mwingine akiandaa vizuri, inshallah tutakuja. Sasa nimefika hotelini kesho yake, anza kuona story tofauti kabisa. Mmoja msanii anasema sijui nilisusa kufanya show kwa sababu sikutaka yeye sijui atangulie, sijui wengine. Yani kwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza mimi na heshima kwa kila mtu, mimi napenda kufanya mambo yangu, I don't have time for that. Unaelewa? Napokuja story kama hiyo kwanza nilisikitisha bwana, nikacheka pia. Unapokuwa headliner, tafsiri yake ni kwamba yani kuna wasanii wanatangulia, ushatangulia, wewe ndio unafunga show. Lakini hata kufunga show kwenyewe sio unafunga show alfajiri. Hakuna headliner kufanya show yote saa 12 asubuhi au saa 10. Hamna hiyo show tena unafika unafanya show, mashabiki wanapiga miayo. Oh, hamna hiyo kitu. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nimekuja pale as a headliner, nilijua tu kuna wasanii wanakuja wanatangulia, watafanya show, baada ya kufanya show ndio nafuata mimi. And I've been headlining kwenye nchi nyingi, ni sehemu chache sana mimi naweza nikaenda nisiwe headliner katika show chache, show zangu zote karibuni asilimia 90 na kwa headline. So mtu anapokuja anasema sijui nimemzuia asifanye show, kwanza naweza mimi kumzuia? Mimi mwenyewe mgeni, mimi mwenyewe sikupata nafasi ya kufanya show, ndio maana nikaona acha niondoke zangu. Malika pembeni kama kingine mimi nimelipwa pale, nilipwa dola 150,000. Dola 150,000 ni zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yani wewe ushanilipa mimi. Mimi nasubiri utakapokuwa tayari. Na kuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Account eti nije sijui ni force, nilazimishe sijui kupanda hii. I don't do that. Wewe ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwa ndo nimeila. Kwanza sina muda wa kulazimisha au sikumzuia mtu au kutaka kung'ang'ania kupanda kwenye stage au kumkataza mtu. Yaani mimi ninapofika sehemu najua kabisa ndo maisha yangu yamekuwa hivyo. Napofika watu wataanza kufanya show, watafanya show, afu mimi nakuja namaliza show, anafunga show na headline, ndo maana kuwa headline. Sasa naanzaje eti kuchukia au kutokutaka msanii mwingine asiimbe kabla yangu au nikatae mtu asiimbe kabla yangu? I'd be stupid to do that. Kwa sababu yani, how does it even make sense kwenye kichwa chako? As a headliner, tafsiri yake ni kwamba kuna wasanii wanaimba alafu unakuja unafunga kama headliner. So mtu anaamua kwenda kutengeneza story, kupata public, huruma ya public, kukutengenezea ubaya, kuzungumziwa, kupata kiki ambazo mimi naona ni nonsense kiniuliza mimi. Kwa sababu muziki unataka mtu ufanye kazi, sio kutafuta kiki kama hauna nyimbo. Na kingine sio mara ya kwanza wewe na we all know huyo mtu amekuwa akijaribu kufanya vitu tofauti tofauti kwenye online, kuni provoke labda ili nijibu, nimpe attention na nini. Mimi si focus, nafanya mambo yangu tu. So nadhani that day mwenyewe ameona labda ni golden chance ndio aitumie, kwa sababu hata clip ambazo unasema mimi nimemzuia, mimi sikuwa kwenye stage, alikuwa anaenda kupanda kwenye show za watu wengine ndio anamzuia show za watu wengine. Sasa atafuta clip ambayo akitokea meneja yangu kidogo tu aonekana alizuiwa. Sasa meneja yangu ataweza akasema hapa akaenda kwa sababu kuna Zuchu hapo kuna nani, but kila kitu nasema Diamond, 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 Diamond. Mimi sikupanda hata kwenye show. Na wakati mtu anaenda kupanda kwenye stage au ana force kupanda, alikuwa na force kupanda katika show za watu wengine, sio show yangu mimi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye stage. How would you say si nimemzuia? Nimesusa show, nimeondoka. Yani mimi kwanza kwenye maisha yangu natakiwa ujue kwamba yani hakuna msanii naogopa. Unaona hichi kichwa hivyo, but nitawapa kitu kimoja msichokijua. Wasanii wa Tanzania tunapendwa sana Kenya sana, na nashukuru wa Kenya for that. Kuna baadhi ya wasanii Kenya wamekuwa hilo jambo linawaumiza, wanachukia sana. Wamekuwa wakijaribu kufanya vitu vingi sana vya pengine kuua muziki wetu sisi tusipendwe. Ndio maana paka unaona sijui campaign za play 75% Kenyan music, sio Tanzania, kwa unapotokea na zesh, yani kwa vitu vya mali tu kwa nini sisi tunapendwa na Wakenya sasa tuchukiwe na Wakenya? But hakuna baya tulifanya tuchukiwe. Muziki uko hivi, hawezi kumzuia DJ, mtu wa redio, sijui clubs wasipige nyimbo za mtu fulani, kwa sababu hiyo wao wale wanafanya biashara. Kwa hiyo wanaenda kutokana na public demand, watu wanataka nini ndio wao wanaviplay. Utawalaumu bure mashabiki kusema kwamba oh, msisikize nyimbo za Watanzania, msisikize nyimbo za Watanzania. Ni ngumu kumzuia mtu kama kitu anakipenda asikifanye. Njia pekee inaweza kukusaidia ni kuhakikisha unaboresha kazi yako, unaweka bidii na Mungu atakubariki, utasikilizwa. Mbona kuna mtu kama kina Khaligraph Jones, kuna Sauti Sol, wanapendwa, wanavuma ndani na nje ya nchi, na wasanii wengine wengi wasafa, kina Wahu, kina Nameless, wakina sijui kina Nonini, kina watu wengi wanapendwa na kufanya vizuri. So haihitaji kuzuia. Nitakupa mfano mmoja. Tanzania sisi ishakuja miziki mingi sana kudominate. Miziki ya Kongo, miziki ya Marekani, miziki ya Nigeria, na sasa hivi kuna mapiano. Lakini ni ngumu sana kukuta eti wasanii sisi tunalalamika, zisipigwe nyimbo za Saudi, zisipigwe nyimbo za Kongo. Hapana, hiyo haiwezi kusaidia. Unatakiwa tu kuongeza bidii na taratibu, shabiki mwenyewe atahamia upande wako. Ndio maana sisi tunachokifanya, zikija mziki mpya, kwanza tunajifunza, tunaongeza bidii na tunashirikiana nao. Ukishirikiana nao automatically mtu ataku, na ukijua kufanya, unafanya mziki wako na wao unaofanya. Automatically ukifanya mziki wako wanakupenda zaidi, na ukifanya mziki wao pia wanakupenda zaidi, kwa sababu una relate nao zaidi. Imagine wakati wanatawala wa Nigeria, nifanya nyimbo kama za kina Number One na kadhalika ambazo zimenipa nafasi kubwa sana. Na Davido imekuja mapiano sasa hivi, nimefanya nyimbo shughuli, nimefanya Koma Sava ambayo imenipa nafasi kubwa. Sasa mimi ningeamua ku hate, kuwachukia, isingenisaidia. Tunawakaribisha Wasauzi wanakuja nyumbani mara kwa mara, wa Nigeria wanakuja nyumbani mara kwa mara. It's all about love. Usitumie si kumtengenezea mwingine chuki ili wewe ndio upendwe, umfanye aonekane mbaya. Msiwalaumu mashabiki kuambia kwa nini mnasikiza nyimbo za Watanzania, sio nyimbo. Hapana. Wewe jiboreshe katika kazi yako tu, watakupenda, wataacha kazi za watu wengine. Sisi tunafanya hivyo, hata sisi tunapitia kitu tunafanya hivyo, hatulalamiki. So ukitaka kutengeneza sijui chuki, fulani kumtengeneza skendo, hakutengeneza kiki ili achukiwe, I'll tell you the truth. Yaani ni ngumu kufanya mtu anichukie nikiwa sijafanya kitu sababu ya kunichukia. Hata utunge uongo, mtu ataongea siku moja siku mbili, akikaa mwenyewe ana realize, anaona kama nenda katika nimeachia nyimbo yangu ya Holiday. Kila ukiangalia hapo utaona comment za Wakenya wanazoandika love za watu tofauti tofauti. Mtu akikaa kianga situation tunaona kabisa kama hivi Diamond, yaani mimi namzuia vipi mtu? Eti mimi si mtu asianze kupanda. Mimi kuzuia mtu asipande kwa sababu mimi si organizer. Sio event yangu. And how can why should I force kupanda kwenye stage? Mimi si nimelipwa fedha. Mimi nakaa tu. Naangalia muda wangu tu. Muda wangu ukipita sipandi, na hela yako sirudishi kwa sababu wewe ndio umevunja mkataba. Tumekubana show tarehe 7, inapoondoka ikifika mpaka tarehe 8 mbele, manake hiyo ni tarehe 8, either unilipe fedha nyingine au la basi show imekufa. So to make a long story short, ndugu zangu wa mashabiki zangu wa Kenya, mmekuja katika event na mkujua kwa nini sikufanya show. Sababu ni kwamba tu organizer alishindwa kuratibu tamasha vizuri in terms of ratiba zake, in terms of security, kitu ambacho kilipelekea yani toka nafika pale kuwa na vurugu tu. Sasa management isingeweza kuniruhusu kubaki kuna vurugu, na tunaelekea kwenda alfajiri, siwezi kuruhusiwa kupanda kwenye stage saa 10 alfajiri. Hata kesho yake mashabiki wangeweza kutukana, wanasema Diamond kadharau, kaja late, vitu kama hivyo. Management yangu nashughulikia jambo hili kisheria, na muda si mrefu nitawataarifu nini kinaendelea. Nashukuru sana. So hopefully now kila mtu anajua uhalisia ukweli. So hayo mengine ni ya uongo na watu wanatafuta kiki tu kupata fame.
Thank you.